Kwamba chini ya jua kila alilolipanga Mwenyezi Mungu kwa makusudi yake basi litatimia. Ndoto yangu ilikuwa ni kuwa na urafiki wa miaka mingi na ikiwezekana hata milele na rafiki yangu kipenzi Frida, na nimekuwa nikimwambia hivyo takriban kila siku, ila kupitia hii lunch, let's lunch ambayo it's almost dinner, nitazidi kumwambia kwamba wewe ni mwanamke wa tofauti, wewe ni kati ya mwanamke ambaye ukiniambia nizungumze na kupa nafasi gani kwenye maisha yangu, I'll be careless. I cannot say anything because you know me, unanijua, you know where we came from. You're the one of the stronger woman I ever see in my life. You've been there for me. A lot of things that I cannot explain right now ni siri yangu between mimi na wewe, na hata muda mwingine umekuwa ukiniambia kwamba don't say in public, but there was time I was in a hard time and I cannot hide this. You even took me to your house. I was living to your house. And sio zamani hivi hivi nilivyo Harmonize na everybody knows me. There was time I had no even house to sleep. Sikuwa na hata sehemu ya kulala. Hiyo imekuwa ni siri yetu between you and I. Na ume keep private, hujawahi kusema popote, hujawahi kuzungumza popote. All the thing that we've been through, I believe that vitu vyote tulivyopitia ndio vimenifanya mimi nikaamini kwamba wewe ndio mwanamke wa maisha yangu. The way umesimama stronger, the way umekuwa upande wangu, the way umeongea na Mwenyezi Mungu na kumwachia kila kitu, it's something that I cannot forget in my life. Najua tumewaitia lunch na hii ni nafasi yangu ya kuzungumza. Kama nilivyosema mwanzo, sitokuwa mzungumzaji sana. Natamani nimalize machache nilionayo ili nisiombe kurudia rudia tena kushika hii mic kuzungumza, kwa sababu it's so emotional to me to explain, and at the end of the day neno pekee ambalo naweza kukuambia kila nikiwaza nikwambia nini, siku zote nimekuwa nikikwambia tu I love you, nakupenda, nakupenda, nakupenda every day. Nadhani wewe ni shahidi wa hilo. Urafiki wetu ni kati ya vitu ambavyo naviona kunawiri. And when I think about you, nikisema nikupe nafasi yoyote, I'm speechless. Bas, namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kiasi gani I care for you, unajua kiasi gani I need you, unajua kiasi gani you know what you mean to me. Nimeomba nikwambie haya. Tulipanga kuwa ni late lunch na inaelekea kuwa dinner. Basi kama utojali nikipata hata picha ya pamoja kabla jua lijazama na wewe, kwa sababu umependeza sana, nitashukuru sana.
Oh yeah. Kajala, that's a request. Can you come at least for the picture? Naona Kajala anajisogeza. Anaamka jamani, mako mako. Patie nafasi apite. Yeah. Anamrudisha kwenye eneo ambalo alikuwa akizungumza. Ladies and gentlemen. Wapiga picha sasa mjiandae kwa ajili ya picha. Yeah. Yes. Wapiga picha. Kaa standby kabisa.
Umependeza.